Waislamu nchini wanakamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhan huku shamra shamra za Eid zikionekana kunoga. Katika kaunti ya Mombasa, shughuli zimeshuhudiwa madukani huku wakijiandaa kwa sherehe za Eid, kama anavyotuarifu Francis Mtalaki.
Katika barabara ya Digo mkabala na soko la Marikiti, msongamano wa watu ni dhahiri, huku kila mmoja akijichagulia sawa na mpangilio wake. Wanawake wakinunua madera, matunda na mavazi mengine tayari kwa sherehe za Idul Fitri.
Mimi nakuja nunua dera la Idi la kesho, alafu nikamnunulia mwanangu makubadhi, kanunua vitu vya shopping vya kesho.
Watu wamejitokeza kwa wingi, wenyewe unaona hapa wenyewe wengine wako nje kwa sababu ya ile mpangilio ya COVID-19. Watu wanafuatiliza, ndio maana wamepunguza, wale wengine wanaingia, wengine wamezuiwa huko nje. Sasa sisi ni kununua na kuondoka mara moja, lakini kweli ni furaha watu warudi tena kwa kufanya shopping zao.
Maduka ya kuuza bidhaa ikiwemo kanzu na marashi ilionekana kupamba moto na kunoga kiasi cha haja, kinyume cha sherehe za Idul Fitri mwaka jana, ambapo katika mji wa kale ulikuwa chini ya marufuku ya kutotoka wala kuingia kutokana na pigo la COVID-19.
Last time ilikuwa mambo na lockdown county to county, watu kutoka Kilifi hawakuweza kujitokeza kuja kushop hapa, kutoka Nairobi hawakuweza, lakini safari hii kidogo alhamdulillah watu wanaenda wanarudi.
Kupanda kwa bei ya bidhaa ndio kizungumkuti, wengi wakilalama kuwa gharama ya maisha imepanda kiasi cha wao kushindwa kumudu baadhi ya bidhaa.
Shida ni pesa, hazina thamani. Shida yote ni pesa.
Serikali waangalie hawa watu kwa jicho ya huruma, kwa sababu kila kitu sasa iko juu sana na watu wateseka sana, na sasa yenyewe COVID-19 umeona vile yenyewe imepiga watu. Kwa hivyo naomba serikali waonee huruma watu.
Maandalizi yanapoendelea, wito umetolewa na viongozi wa kidini kudumisha kanuni za COVID-19, hasa kutotangamana na kila mmoja kubeba mswala wake.
Bebe mswala wako na barakoa yako ukiwa uko msafi, na tuchukue hadhari kwa viwanja vyetu, kila mmoja awe katika social distance. Ndivyo tunavyofanya katika misikiti, na alhamdulillah imetoa natija kubwa sana katika kupunguza haya maradhi.
Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen.